Somali waxay ku mahdaa looley looley haddaan exo kala geynin waa isku dan. Si umesikia hiyo? Mmekaribishwa. Your Excellency Prime Minister na viongozi wote ambao wako hapa, protocol observed. Kazi yangu ni fupi, nafaa kualika wadosi wangu kutoka Senate, lakini kabla niwaalike nitasema machache kwa ajili the senators who are here are my seniors and I cannot speak after them. Your Excellency, umesikiza maoni ya watu hapa, youth wameongea, na ni muhimu leo uko hapa. Every election viongozi wanakuja hapa na tunawaambia shida zetu, na inakuwa tu maneno ya siasa ya kampeni. Lakini safari hii baba, tukianza kampeni tutakueleza shida zetu na tafadhali, lakini tunajua kuwa utaweza kutimiza. Baba, ile ambayo maneno umeambiwa hapa ni kweli ya kwamba vijana wetu youth wako na shida ya IDs, lakini ile kitu hatusemi na tunajua ni kwamba watu wa Northern Kenya kwa muda mrefu tumekuwa marginalized, lakini pia tumekuwa treated as second class citizens nchi hii ya Kenya. Ile kitu tunataka, ingekuwa hata vizuri tuelezwe kwa nini watu wetu wanakuwa treated kama second class citizens, na sisi tunajua sisi ni Wakenya na tunajivunia kuwa Wakenya. Mzee, jambo lingine, tulikutana kama viongozi wa Northern Kenya na tukasema tunataka kutengeneza platform ambaye tunaweza kuadvocate for issues ya watu ya Northern Kenya. Umekuja na azimio nzuri, azimio ya kuunganisha Wakenya, azimio ya umoja. Na sisi tunasema kama watu wa Northern Kenya, pia sisi tunasema tuungane pamoja kama mandugu. Watu wengine wako na fikra tofauti. Watu wengine, baadhi yetu wanapinga sisi kuungana kama watu wa Northern Kenya. Baba, ulipokuwa unaongea na sisi, nafikiri jana jioni, ulitueleza ulipokuwa mwanafunzi mlikuwa mnaambiwa muchore map ya Kenya, na mlikuwa mnachora map ya Kenya, alafu mnaambiwa mchukue rula. Baba, kwa maneno yako mwenyewe ulisema mlikuwa mnaambiwa mchore map ya Kenya, na mlikuwa mnachora map ya Kenya, alafu mnaambiwa mchukue rula muweke line kutoka Turkana mpaka Lamu. Ulituambia mwenyewe, na hiyo ilikuwa kwa hiyo line ya upande ya Turkana kwenda Lamu ilikuwa inaitwa Northern Frontier, na ilikuwa iko policy ya serikali ambaye ilikuwa inatulemea kwa upande ya maendeleo. Sasa Equalization Fund imefika kwa Senate. Equalization Fund ilikuwa ina cover 14 regions. Ilipoenda bunge wakabadilisha wakaongeza ikakuwa sasa 34 counties. Sisi ile kitu tunauliza, hiyo 34 counties yote kweli ilikuwa marginalized under the secession paper number 9? Lakini ishakuja Senate. Sisi tunataka kupitisha na tunakuomba baba uongee na senators wengine tupitishe kwa ajili Equalization Fund ni kitu ambaye itatufaa wote. Jambo lingine baba, tulienda kwa rais tukamwambia shida za ID na akasema na alisema atatusaidia na ametusaidia. Amesema ametengeneza komiti ya kutatua hizi shida za ID. Ile kitu si tunaomba ni ukirudi uongee na ndugu yako Uhuru, msukume hii shida ya ID itatuliwe. Sasa tunaenda kuregister watu kwa votes. Hatuwezi, our youth cannot be registered, hawana IDs. Na wale ambayo walikuwa wamekuwa captured kwa refugee camps wameteseka sana. So baba, ukirudi tafadhali ongea na Uhuru, umwambie asukume ile komiti ametengeneza.
hiyo ID zitolewe. Na jambo lingine, tulipokuwa kama viongozi wa Northern Kenya, na angalia umuhimu ya watu kushikana wote pamoja. Tuliposhikana sisi kutoka Marsabit mpaka Garissa, tukasema kama viongozi moja, tukaenda kwa Uhuru tukamwambia iko shida ya drought, watu wanakufa na kiu, vifugo wanakufa na kiu. Tukamwambia hii mambo ya drought, tafadhali saa hii wewe itangaze kama national disaster. Akakubali, akatangaza kama national disaster. Kwa ajili alituona tumekuja kwa umoja na kwa namba ya wengi. Hatukwenda kama wachache viongozi wa Garissa peke yake. Tulishikana wote tukaenda pamoja na tukapata hiyo manufaa. Na pesa sasa zimetolewa. Sasa hivi karibuni machakula ya vifugo ya binadamu yote italetwa, itagawanywa kwa ajili ya kazi yetu tulivyoshikana kama viongozi. Ndio tunasema jamaa, mandugu zangu kutoka Mandera, Wajir, hapa Garissa, watu ya na Marsabit, sisi ni watu moja, sisi ni wafugaji. Na kama wafugaji lazima tushikane. Wasomali, pengine nitaongea Kisomali lakini msicheke. Somali waxay ku mahdaa looley hadan exo kala geynin waa isku dan. Si umesikia hiyo? Sasa sisi kama wafugaji tuko na mifugo zetu, kama tunavuritana kweli tunaweza kuleta maendeleo kwa mifugo zetu? Kama tuko na fitina ndogo ndogo tunachokorana, tunaweza kutatua shida zetu? Hatuwezi. Lazima tushikane kama mandugu, tukae pamoja ndio tuweze kutatua shida zetu. Kwa hayo machache, wacha nichukue nafasi hii. Kwa hayo machache, wacha nichukue nafasi hii. Yeah.
Kuhakikisha kwamba umeingia State House ndio tunaweza kuleta wish list yetu wakati ile. For now it is a little premature for us to burden you down with lists, endless lists. Kwa hiyo baba, sisi tunakupongeza kwa ile mambo yote umefanya. And I want to just mention waziri.